Rigathi Gachagua ameweza kutoa information ambayo anasema ni very very sensitive. Hii ni information ya boma ya president. Hii ni information hufai kutokelezea useme hivi anyhow. Na watu wanaweza sema ni politics imeanza, but mimi naiangalia kwa utofauti because, na nitawachezea hadi video hata nyinyi mtaisikiza nyinyi wenyewe, mtakuja kushangaa, huyu president ambaye huanga anabeba Bible, kumbe ni yeye the same same guy mwenye anafanya hii matendo. Now, nataka kupatiana disclaimer. The information I'm about to give on this particular video is not my information. Ni information ambayo nimetoa on a press statement imereleasiwa na Rigathi Gachagua on 4th, which is on Saturday, April 2026, saa 9 na dakika 14, but I'm doing the video on Sunday. Hii you can get verifiable evidence to say this. Nasema hivi ili ukiwatch hii video ukuwe ukijua this is not my own information. Ni Gachagua anatupatia intel. Now, wacha nijiintroduce. Jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. Our podcast is Call Me Daddy, na kama kawaida, kama dawa, sijawahi waangusha. We are back. Happy Easter. Watu wangu hapa nawapenda sana. Now, tuondoe mambo ya mapenzi, tuongee sasa reality. President last week alichokoza bibi ya Gachagua, na yeye Gachagua ameamua kurespond na kuchokoza bibi ya the president, but sasa ameweka block ambayo hakuna deputy president ashawahi toa ama high government official ashaiambia a sitting president like this. Hata huwezi ongelelea bibi ya the president because you know how mighty they are. Mnakumbuka wakati wa Kibaki, wakati gazeti moja ya Standard ilijifanya kichwa kubwa ikaongelelea kuhusu the wife of the president, and sorry to say, Lucy alienda pale, Lucy Kibaki akaenda pale kwa Nation Media akapiga editor kofi na akararua hizo gazeti na akasema hii kampuni inafaa kufungwa. Hilo ni jambo ambalo lilikasirisha watu wengi, but saa hii Rigathi Gachagua atafungwa ama watamwachilia huru aendelee kupiga siasa, because mi nasemanga chenye umekuja ukaniaddress, si umeniaddress ba ikiwa hapa chini, usigoje hata ati mimi ni kuaddress nikiwa nimenyenyekea. Expect the same energy. Now, to cut the PR, last week president alienda pale on TV because vitu zake zote zinakwanga on TV, because niliwaambia tuko digital era, everyone can see it. Na watu wakakata clip ambayo president alikuwa anasema Gachagua aliweka mimba msichana ya university, Dedan Kimathi. Alafu hiyo msichana after kumweka mimba, bibi yake akagundua, that is Dr. Rigathi Gachagua. Wakati bibi yake aligundua, alianza kuwekelea pressure Gachagua because of the inheritance and managing the property of the family. Now this information ni ile information tulipatiwa, but a lot of you, because mnaisikizanga tu juu juu, hamtaki kufuatilia chini. I had to do my due diligence. Was it true or propaganda? Nitakuja kuambia at the end of the video. Is it true or propaganda? Sasa president akasema after kuweka bibi mimba, jamaa alichukua huyo dem akamweka in a certain tricky way. Anasema huyu msichana alipata ajali ya barabara, but it was planned.
Gachagua planned this incident. Dem alikufia kwa gari ilikuwa Mercedes Benz E250. Sijakosea. That is the car. Familia ya huyu msichana ilitokelezea juzi ikaambia wanasiasa, tafadhalini wacheni kutuletea vidonda. Huyo msichana tunajua alikuwa amepewa kazi na Gachagua and there is no way Gachagua angefanya kitendo kaa hicho. That is the family. But mjue kuna kuanga na ukweli kwa each and every particular story, but kuna propaganda. Hii propaganda imetokana na blogger mmoja anaitwa Miano wa pale Mathira, mtoto ambaye alisaidiwa na yeye pia na Gachagua, but sasa yeye alikuwa beshte ya ule dem alikufa. Sasa mnashika, but sasa amekuwa akitumia hii advancement because apatiwe cheo kwa serikali ya Kasongo, so amekuwa akitumia hii njia kuingia ndani, so analeta propaganda zenye zina depopularize. Saa hii Gachagua ako popular, kila mtu anamjua pale kwa mlima, anajua this is our own guy, this is the guy that we like. So saa hii watu wameona, let us take advantage of the moment, tujaribu kuvuruta Gachagua chini, hii kukuwa populist ikuwe chini, because niliwaambia chochote kinatoka kwa mdomo ya Gachagua kina trend. Now let us get to the video ambayo imeleta shida.
How you say you are united the country, you cannot unite your own family. Unapiga bibi kila siku mpaka kukiitwa function na iko giza ako na goggles.
Nataka kukata hiyo part kidogo, tuiongelee hiyo. Si mara ya kwanza tushawahi ona bibi ya president anatokelezea na goggles. Goggles ni macho nne. Sasa zile za black, watu huku nje mtaani wanaziita miwani za kuchomelea, si zinakwanga nyeusi hizo? Ukitokelezea mahali na hizo miwani na ni usiku, either ukuwe umelewa, you are high, au kuna kitu unaficha. Wacha tuchukue our guy sasa. Hapa nataka tuelewe, badala ya kuita Kasongo tuite Bwana Makonde. Bwana Makonde inaaminika anapiganga bibi yake madondi, na ili kuficha hii, bibi yake huanga ana disappear in any political events. Hutawahi muona na bibi yake most of the time, you get it? Na kuna mtu amesema ati Wakale hawakuangi romantic. Hapana, tusiende to that direction. I think kila mtu anaweza kuwa romantic. Everyone can train to be. Wacha tuseme hivyo, everyone can train to be. But hapa president, kuna function za serikali huanga anatokeleza hizi press conferences za jioni jioni, sijui there is a dinner between the president and the prime minister of Japan, sijui prime minister wa maybe Mozambique amekuja hapa or the president. Wakati hawa high government officials wamekuja, it is expected that bibi ya president atakuwa pale, but this time it's a bit different, si venye tumezoea, because bibi ya president anaingia pale akiwa na goggles, watu wa kamera wakizoom kabisa outsider, because kuna kujanga na watu wa ndani na wa nje. Watu wa president obvious, hizo picha watajaribu kuzifix na AI. Unaona bibi ya Rachel Ruto ako chonjo kabisa, but hawa watu wengine wa media wakiingia pale, kuna mwenye ana zoom picha vizuri, alafu anatupia majamaa, ama mtu mwenye anafanya huko kwa state ndani anatumia mabloggers, wanaanza kudiscuss. Ndio ukizoom hiyo picha ya Rachel Ruto vizuri unapata huku ako na maarama arama, you get it. Alafu tena kuna Gachagua who was a former High government official. Kwa nini natumia jina high? Because Gachagua alikuwa na keti as the Security Council of Kenya. You get it? Na wale watu ambao huanga wanakalia meza ya security ya kitaifa sio maminista wote. In fact, it is only one minister. Saa hii wameongezwa, wamekuwa two minister. Kuna cabinet secretary of defense na cabinet secretary of interior. Kuna the president na deputy president. Hao wengine wote ni watu wa ndani ya system because hawa wengine ni CDF, general, inspector general. Hao ndio huanga wanakaa pale at the table. So Gachagua akona quite a lot of intelligence, akona information because amefanya ndani ya system, so yeye anaweza kuwa akijua the president wanakosananga na bibi yake, anampiga ama hampigi. But hiyo tuachie Gachagua. Hayo si maneno yangu. I am just a podcaster in Enugu, Nigeria. I give information the way it is. Skiza hapa.
How can you unite a country if you cannot unite your family? You first unite your family. Ukiunganisha, unaunganisha kijiji. Ukimaliza kijiji, unaunganisha ward. Ukiunganisha ward, unaunganisha constituency. Unaunganisha county. Unaunganisha region. Ndio unaunganisha ke? But how do you say you are united the country? You cannot unite your own family. Unapiga bibi kila siku.
Mumesikia, hiyo si maneno yangu, ni maneno ya the former deputy president Rigathi Gachagua. Mimi nime just project what he has said. Na mkitaka evidence iko all over social media, those videos are trending. Kumbukeni hivyo. Nawaambianga kila siku, jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya, na nawakumbusha pia sadaka muendelee kutoa. That is the thing. The gospel shall continue. Information kama hii unaipatanga tu wakati watu wamekosana, na huanga nasema hivi, wakati watu wawili wamekosana, either in politics ama wakuwe musician, huanga tunajua ukweli nyingi sana. Na sasa Mr. President haezi kuja ajam, atajam kwa nini? Ukianza wanasemanga tit for tat is a fair game. Saa hii nimesikia wameanza kutusi the former president, that is Uhuru Muigai Kenyatta. But mi huanga nasema hivi, this is how it should be. Hakuna siasa utawahi pata ikiwa pole. Siasa hukujanga ikiwa moto moto. But ukiingia pale kuwa mwanasiasa, jua umeenda kufanya nini, because matusi utapatana nayo na rejection utapatana nayo. Right now Gachagua is being rejected, Ruto is being rejected. Watu wako 50-50, kuna wenye wanasupport Gachagua na kuna wenye wanasupport Ruto. I understand that. But now there is a very difference between politics and social media. Very wide gap. Gachagua, umesema hii mambo yote, but remember internet never forgets. So hii information umetoa hapa inaweza weka watu wengi kwa shida, because mimi siwezi sema hivyo Gachagua amesema. Gachagua anasema hivyo because ako na evidence. Wamekaa sana na Ruto, so anajua Ruto left, right and center, anamjua chenye anafanyanga. Sisi hatujui, hiyo ni information hatuna. So tunaamini Gachagua akitokelezea aseme this happened, mi nitasema yes sir. Listen to this video.
Mpaka kukiitwa function na iko giza ako na goals. Eh? Si hiyo ni science ya GBV? Yeah. Sisi hii maneno tunajua lakini hatuongei. Unajua sisi ni wazee. Tunanyamaza. Yeah?
So nimeona watu wengine wanataka kuongea mambo ya familia. Please msiende hiyo direction.
Mumesikia hapo? Gachagua right now anajua kuna whoever started this particular game of families haitaend vizuri. That is my prediction. Either president atanyamazia hii story ama ataendelea kukanyanga na yeye akanyangwe. Gachagua amesema wanamu attack because the former governor of Nyeri, former brother yake alikuwa anaitwa Nderitu Gachagua, aliweza kuandika will which was defined as the best will to be ever presented in a court of law because it catered for anyone. Hiyo will after 8 good years ndio inaleta shida, miaka 8. Kumbuka hawa wote wamegojea miaka 8 iishe ili wakuja waleta hii information kwa social media. Inauma sana, but shida haiko hapo. Ruto is pushing for that particular narrative. Gachagua, ulichukua inheritance ya brother yako, that is the thing. Naye Gachagua ameamua ata utilize hii chance naye, because ukipigwa kofi kawe ni mwanaume huanga unarudisha na ngumi, lakini wewe kaa ni mtu utapotea, you be like, "I don't want to be involved in war." That is how you people behave. Msijifanye hamjui ndivyo mnafanyanga, ndivyo mnafanyanga. That is the thing. Right now, Ruto umeanzisha game. Gachagua is playing the game. So Ruto usikuje ukiwa emotional. Ah ah. Na tukumbuke Wakenya, sisi tusiingilie vita, tujiangalilie vita, tujue tuna support side gani. But hakuna side. Si wewe kama unajua ulikuwa una support Gachagua bado utaendelea kusupport. Kama ulikuwa una support Ruto, the same same. Wacha wacheze na idea zao. Huu ni uwanja wa siasa na tunaona mengi. So hata siri ingine ikitokelezea, usikie mara watoto wameingia kwa watoto, hata sijui watoto wa nani, watoto wa nani, eh. Sasa Gachagua anaambia Ruto hivi, ebu nyamaza ama nitoe siri zako za ndani, siri za kitandani nitazitoa saa hii. So it is up to you utoe, unyamazie hiyo information ama mimi nianze kufinya. You know, ukianza kufinya mwanaume kwa the balls, hapo ndipo place ambayo iko na uchungu sana kwa mwili wa mwanaume. So hawa they are playing the game of touching each other's balls. Nifinye ni kufinya. Sa ule mwenye atasikia amefinyiliwa kabisa ni atakuwa akisha, "Oh please, wacha kunifinya, stop doing this because itaniumiza." You get it? So right now hatujui kama ni Gachagua ameanza kusema amefinywa sana ama ni Ruto itafika mahali ya nyamazi aseme, "Ai, mimi sitachokoza tena." But nataka kuwaambia hivi, politics this time around zitakuwa tamu kuliko the other time because kwa nini? Because sasa kuna watu wawili wanapimana, wanapimana energy ili tujue who is who. Skiza.
Nilimwambia Kasongo, alikuwa anaongea mambo ya will of my late brother. Kamwambia hiyo will is a very good will. Inasomwa pale Kenya School of Law of how to make a good will when you have a complicated family. My brother had a complicated family. So he did a will that took care of everybody so that there is peace. And there has been peace for 9 years mpaka Kasongo ameingilia.
Maneno ya Gachagua tamu because brother ya Gachagua ambayo ni Nderitu Gachagua alikuwa na mabibi wawili na maside chick wawili. Maside chick hawa wawili bado wako na watoto na ni wa Nderitu Gachagua, na hao mabibi pia walikuwa na watoto. Sasa kuna bibi mmoja ambaye alipewa kazi na Kasongo. First of all, alikuwa amepewa kazi na Senator Wamatinga. Senator Wamatinga ni wa UDA. So yeye ni yeye alikuwa ameanzia akasema, "Si wacha nikupatie huu mtu wako kazi, alafu tutaagree hapo mbeleni." But mambo iliharibika. Kasongo saw an opportunity. Akajua, "I'm going to utilize this opportunity to destroy the legacy of Rigathi Gachagua," which we are seeing it is not possible. Because Gachagua, this guy is a genius. You know, unaweza ona Gachagua useme ni msee kienyeji. Huu si msee kienyeji. Amekuwa in the system for the longest. Kuanzia time ya Moi, akakuja akakuwa PA, personal assistant wa Uhuru Kenyatta for more than 20 years. So anajua a lot of things. Amefanya kazi kwa serikali ya Ruto. What are you telling me? Jina langu ni Tony, hapa ni EVE Media Kenya. Wamesema yote.
Nimemwambia Kasongo, tafadhali, hiyo will ya Gachagua usipigane naye. Take time and read it. Itakusaidia mbele. Ndio? Vile mimi najua Kasongo, hii will ya Gachagua aso itamsaidia mbele. Don't fight it. You'll find it useful.
Another episode.